Kusemana, hatutaki maendeleo. Ujue mwenzako amepataje, umuulize kwamba mbona mwenzangu umefikia hapa, imekuwaje, unafanya nini? Lakini hakuna katika maisha isipokuwa ni kusemana, kusengenyana, huyu naye bwana vipi, ukikuta mtu ana chuki, mtu ana hasira, yaani mtu ana furaha na wewe. Wakina mama tumekuwa na mambo ya chuki sana, ya usengenyaji, tunakuwa na stress nyingi kwa sababu tunakuwa hatuna kazi ya kufanya, tuna kazi ya kusengenyana na watu, eh? Lakini kama utakuwa una kazi ya kufanya, nafikiri hauwezi kuwa na stress yoyote.
Ni siku ya wanawake Tanzania duniani.
Maana unakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu unakuwa na mambo mengi ya kufikiria, mwenzako amepataje pale, amefanyaje pale, muulize imekuwaje, mbona umefikia hapa mwenzangu, imekuwaje? Lakini wakina mama hatuko katika hali kama hiyo. Tuna mambo mengi ya ajabu ya kusengenyana, ya kusemana, chuki nyingi, wivu mwingi. Nini sasa tunaenda wapi? Tunajenga au tunabomoa? Tunabomoa ndio. Ila kama tunapendana, tunaambiana bwana, mimi nimefanya hivi na hivi mpaka nimefikia hapa. Unaona bwana, mama ni mlezi wa watoto. Mtoto anapotoka shule, mfano, utaka hata kumwangalia kama kule shule amefanya nini, leo umefanya kazi gani kule shule. Lakini unakuta mama hana mpango na mambo yake tu, ana kazi zake tu, anafanya mwenyewe. Cheki madaftari ya mtoto, chunguza, wewe umeandika nini, umeandika wapi, umefanya nini, eh? Maana mwingine anakwenda shule akuta andiki. Mimi nishakuwa na mtoto namna hiyo, anaenda shule andiki, anasema nikija nyumbani bwana kuna kila kitu, chapati, mandazi, nini, hapa nakula tu. Kwa hiyo akajua yeye maisha yake yote yalikuwa ni hivyo, kumbe vile sio vya kwake, anatakiwa atafute vya kwake. Unaona bwana, akina mama tumekuwa hatuna muda wa kumwangalia mtoto umeandika nini na umefanya nini. Unaona bwana. Kwa hiyo jamani, mama wenzangu, tujitahidi sana. Watoto ndani tunawala watoto ndani wanakuwa wamelala na mwanamume na mwanamke, usiku haujui wanafanya nini. Usiku huwezi kujua wanafanya nini kule ndani, kwa kuwa wanaweza kasikia kelele fulani zinafanyika huko, mbona wenyewe wanafanya hivi na sisi tunafanya hivi. Kwa hiyo tuwe makini sana kwa watoto. Watoto wanapotea, watoto wanaharibu, watoto wanavuta bangi, watoto wanalawitiwa. Yaani jamani, dunia imeisha. Yaani mtu mwingine unakaa mtu hapo unasikitika, hivi inakuwaje? Sasa tunaenda wapi? Sisi ndio akina mama walezi. Kwa hiyo tuwe makini kwa watoto wetu kwa kweli. Tuwe makini, tuangalie watoto. Mtoto ametoka shule, unamchunguza kweli shule umeenda, umeandika wapi? Anaweza akaenda shule na asiandike popote. Wewe ukajua mbona anasoma, mbona ameenda shule? Au mwingine anaweza akaenda shule akarudia njiani. Shule hajafika, lakini anategea zake muda ambao anarudi nyumbani na yeye anarudi muda ule ule ambao si kweli. Naona bwana. Kwa hiyo kina mama tunatakiwa tuwe makini, kwa sababu kina mama tunaweza. Mama tunaweza vitu vingi sana. Anachoweza mwanamume mimi nakiweza. Naona hakuna mwanamke ambaye hawezi. Wanawake, mwanamke anaweza zaidi ya mwanamume, ndio. Mbona hata sasa hata tunaangalia sasa tuna rais mwanamke, tuna spika mwanamke, kwa sababu tunaweza. Tungekuwa hatuwezi tusingepata vitu kama vile, tusingepata watu kama wale. Lakini kwa sababu tunawake tunaweza, tunaweza kila kitu. Kwa hiyo kama wenzangu, tusonge mbele, tusiwe lele mama, tuache mambo ya kusutana, ya kuongea ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi sana, ila kwa sababu yuko mgeni rasmi, naona atakuwa na mengi kidogo, ataongea mambo mengi zaidi. Lakini wakina mama, mimi nilikuwa na jambo langu tu hilo moja mawili, niweze kuwafahamisha kina mama. Kwa kweli tuwe makini kwa watoto. Watoto wanajua wanauma sana. Unapomzaa mtoto sio kwamba haja kusaidia kesho kesho kutwa, isipokuwa yajisaidie yeye mwenyewe na maisha yake ya baadaye. Naona manufaa ni yake mwenyewe na familia, mtoto wake, mke wake, yeye mwenyewe, lakini si kwamba mimi mzazi ndo anamsomesha ili aje kunisaidia. Mgumu. Ila nataka yeye nimtoe nyumbani pale kama mzigo, nisiwe na mzigo pale nyumbani. Unaona bwana? Kwa hiyo kina mama tuwe makini sana kwa watoto. Tunajua kabisa elimu ni ufunguo wa maisha. Mtoto asiposoma anakuwa ni mzigo. Anakuwa ni mzigo. Kwa hiyo tuwe makini sana mama wenzangu. Leo ni siku yetu, lazima tuambiane ukweli, tubadilishane mawazo kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa yote. Kwa kweli tuangalie sana watoto. Watoto wanatupa sana watoto. Mimi nikirudi swala la watoto inaniuma sana swala la watoto. Mtoto anapokuwa asomi, kwa kweli naumia sana, sio sinaumia sana.
Kwa sababu najua kesho atakuwa mzigo huyu, atavuta bangi, atakunywa pombe, hana kazi ya kufanya, atafanya nini sasa? Inabidi afanye kazi kama hizo. Kwa hiyo ndugu.